Mauaji ya washukiwa hawa wa ujambazi yaliyonaswa kwenye kamera ya simu katika eneo la Eastleigh yalizua hisia mseto miongoni mwa Wakenya mitandaoni, hisia ambazo zinaendelea kunoga mitaani. Leo tulizuru eneo la Kayole pembezoni mwa jiji la Nairobi, eneo ambalo wakazi wanahangaishwa na genge lijulikanalo kama Gaza kila uchao. Eneo hili limeshuhudia mauaji ya maafisa wawili wa polisi katika kipindi cha wiki moja iliyopita. Waliuawa kwa kupigwa risasi na magenge haya. Tunafika kubaini kinachotoa msukumo wa vijana kuingia katika magenge haya. Huku magenge yakiendelea kuwakosesha usingizi maafisa wa polisi na hata wakazi katika eneo hili, wakazi wa Kayole wanashikilia kwamba ni ukosefu wa ajira uliopelekea utovu wa usalama katika eneo lao.
So tungeomba gava kama itaweza itusaidie. Kitu ya kwanza kama mayouth tupate job. Job ndio kila kitu, na job ndio security ya life kwa kila mwananchi.
Na ile kitu sana sana inafanya inachangia security isikue, vijana hawana kazi, wasichana hawana kazi, na huko kwetu bado hatuna maji.
Aidha, wajuzi wa mambo wanashikilia kuwa japo mauaji hayo sio suluhu, huenda maafisa wa polisi wanachoshwa na kuwakamata washukiwa hao wakiachiliwa kila wakati.
The owner of the shoe knows where it pinches. And therefore, these are a frustrated lot, because the people of the area, the people of the region, the businessmen, they are actually tired. They have not been given the justice that they deserve, that we have the criminals. What has been done to root out these particular criminals?
Vijana wakishikilia kuwa mauaji ya vijana huenda yakachochea majambazi zaidi watakaojiunga kwa hasira za kuwapoteza wenzao.
Hakuna kitu mbaya kama kuona kijana mdogo kutoka from 25 to 20 years akiuliwa. Hiyo ni kitu make sense. So ningeomba government kama kijana ana commit crime ashikwe apelekwe ndani kuliko kuua. Kuua sio kusolve.
What has been done to root out these particular criminals? And therefore, when you see this kind of happening, in terms of the extrajudicial killings, is the last resort, is the last option.
Idara ya polisi sawia na halmashauri ya kuchunguza nidhamu ya maafisa IPOA zinaendelea na uchunguzi kuona iwapo afisa huyo alikiuka sheria na iwapo atachukuliwa hatua. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.